ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako.
Wewe ndiwe Bwana, Ndiyo.
Umesema 9:6.
9:6.
Inasema Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe uliyefanya mbingu Mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lako lote,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Na nini? Ndiyo. Pamoja na jeshi lako lote,
na dunia na vyote vilivyomo.
Na dunia na vilivyomo ndani yake.
Inasema bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe umevihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudia wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Vyote, Ndiyo. La kusujudia wewe. Hata jeshi la mbinguni pia nalo lamsujudia Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Wewe hutaki kusujudu, wewe nani? Jeshi la Mwenyezi Mungu, bi maana malaika wa Mwenyezi Mungu wanasujudu, wewe hutaki kusujudu, kisa nini? Mwalimu, tuko pamoja?
Kabisa.
Hebu nipige 22 Ufunuo usikie nasemaje.
22. Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo.
Ndiyo.
Haya, sadaka 22 inasema hivi.
22:9 nadhani.
22:8, tuanzie kule muhimu.
Sawa baba.
Inasema, nami Yohana ndiye niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nalipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nimsujudie mbele ya miguu ya malaika yule niliye ni yule mwenye kunionyesha hayo.
Nami Yohana Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi,
Akasemaje? Angalia wewe Yohana, usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayasikao maneno ya kitabu hiki.
Mimi ni mjoli wako tu na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hichi. Kitabu gani hicho mwalimu?
Biblia.
Ni kitabu gani hicho?
Biblia.
Wanaambiwaje wenye kushika maneno ya kitabu hicho?
Na wale wasikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
Ndiyo. Wanaambiwa wamsujudie Mungu. Ni kitabu cha Biblia.
Kabisa.
Wewe unashika kitabu kile, hutaki kumsujudia Mungu, wewe nani? Ibada yako ipi? Ibada yako ipi? Sasa mwalimu,
Naam.
nataka nifundishe kidogo kidogo tu, kwa sababu hii mada ni ndefu, lakini nataka nifundishe swala ndani ya Biblia.
Kabisa. Kabisa.
Swala ndani ya Biblia.
Ndani ya Biblia.
Na Ijumaa kama kesho.
Tumeelewana?
Kabisa.
Kesho swala gani? Kesho siku gani?
Kesho Ijumaa.
Ni Ijumaa. Ijumaa ikianza hotuba, imamu huenda wapi?
Mimbar.
Huenda mimbari.
Kabisa.
Tutaangalia leo kama Biblia inajua mimbari ama haijui neno mimbari.
Kabisa.
Tutaijua leo. Haya, naomba mashehe zangu kwa heshima na taadhima, hapa kuna swala nataka tuiswali, na waombeni kwa ajili ya la ilaha illa Allah, tufikeni hapa tusalini pamoja, tufikeni hapa tusalini pamoja. Kijana njoo.
Watu saba muhimu.
Wale watakapokuja hakuna neno, tutaswali tu pamoja insha Allah. Haya,
Kujeni wewe.
Haya mwalimu, kwanza watu kabla hawajafanya hivyo, wako pale msikitini Wanafanyaje?
Naam. Kabisa.
Si watu wanavua viatu kwanza?
Wanavua viatu.
Hebu soma Musa anasemaje?
Musa.
Musa.
Haya, kitabu ni Kutoka. Wasiseme nimepiga kichwa.
Ndiyo.
Haya, kitabu ni Kutoka 3:5.
Inasemaje?
Twende na andiko lenyewe vile vile linasema.
Ndiyo.
Kutoka 3:5 inasema.
Inasemaje?
Inasema naye naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Naye naye akasemaje? Usikaribie hapa, vua viatu vyako mguuni mwako,
maana pahali usimamapo Ni nchi takatifu.
ni pa nini? Kwanza hapo mahali pa nchi Takatifu, si sawa?
Hii takatifu. Kabisa.
Hebu nipigie 2:149 Qurani.
Mbili mia ngapi?
200 2:149.
2:149.
Ama pige Torati 12:5 pia.
Haya, sadaka inasema, Na popote wendako, geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu.
Inasemaje? Na popote uendapo, geuza uso wako Kwenye msikiti mtakatifu. Hiyo ni Biblia hii. Wakati wa nini?
Wakati ni Qurani, wakati Wa sala.
Wakati wa nini? Wakati wa sala. Qurani imetuambia hivyo na Biblia imesemaje?
Biblia.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Torati.
Ndiyo.
12 ngapi?
12:5 mwalimu.
12 ni tano.
Ndiyo.
Haya, sadakta.
Inasemaje?
Yaani somo muhimu tu.
Kabisa. Ndiyo.
Somo muhimu 12 5 Inasema hivi, inasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Ndiyo. Inasemaje? Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu tufanyeje?
katika kabila zenu zote apaweka jina lake, maana ni makao yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Elekezeni, elekezeni nyuso zenu hapo. Sasa mara utaangalia kanisa liko huku, laangalia huku, mara lingine laangalia huku, mara lingine laangalia huku. Je, ni wapi hasa Mungu amesema watu waelekeze? Hatari mwalimu, ama sivyo?
Naam, hivyo hivyo kabisa.
Haya, hasa tushafika pale pale mwalimu. Hawa wameingia pale na msikitini, ndani ya msikiti wamevua viatu, wafanyeje?
Kweli.
Wanatakana kufanyaje?
Ibada sasa
36 sasa Kutoka, ndiyo.
36. Aha, 36 Kutoka.
Ama pige Qurani 5:6 zote sawa tu.
Wamefika msikitini pale.
Wamefika msikitini, ndiyo, 5:6.
5:6 Kitabu cha Qur'an.
Lakini ningetaka upige hiyo Biblia mwalimu. Raha sana hiyo.
Raha eh? Haya, sadakta.
Nataka hii swala itoke kwenye Biblia ndio wajue kwamba Biblia tunafundisha na kitabu chao. Piga hiyo Biblia mwalimu.
Kutoka 36 ngapi?
Ndiyo. 36:17 nadhani.
36:17 inasema kisha akafanya matanzi 50 katika upinde wa pazia la upinde wa nje katika kile kiungo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 36 ama 30 mwalimu?
36.
Sorry, nipigie 30.
30.
30.
Aya, sadakta.
Ehe.
30 ngapi?
17.
30:17 inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka katika kati ya hema
Ehe. Ndiyo. Ufanye na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka katika hema ya kukutania, bimaana mahali watu kufanya ibada.
ya kukutania. Inaendelea kusema, nawe utalitia maji.
Ndiyo, ndiyo.
Inasema Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo
Haruni na wanawe, ndiyo, ndiyo, humo. Tumeelewana vizuri?
kabisa.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mahali ambapo kwamba kuna birika la maji watu wafanyeje?
Watawadhia hapo kabisa.
Watawadhie hapo. Sasa washatawadha, wamefanyaje?
Washatawadha, ibada sasa.
Kilichobakia bado nini? Ibada sasa. Lakini kabla ya ibada kuna kitu kinaitwa adhana, si ni kweli?
Naam, adhana
Hebu nipigie 5:58.
5:58.
Nimesema nimefanya kuipanga mahususi, sitaki kukosea, ndio maana naangalia hapa.
Kabisa. 5:58 Qurani.
Ambo piga Yeremia 1 pia sawa.
Yeremia 7:1. Haya, sadakta.
Inasemaje?
Acha tufike hapo mwalimu wangu,
Tunafundisha sala ndani ya Biblia.
yaani mafunzo bora tu
Kwanza tumevua viatu, tumekuja mahali patakatifu na tumetawadha, kisha uso tumeelekeza kule ambacho kwamba tumeambiwa tuelekeze.
kabisa. Naam. Ndio.
Kuna adhana inapigwa sasa, inasemaje?
Naam. Inasema hivi 7:1 Yeremia, neno hili
Ehe, ndiyo. Neno hili likamwambiaje?
ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba
Ehe, simama mlangoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze.
ya Bwana ukatangaze hapo neno hilo ukilisema, sikieni neno la Bwana.
Ndiyo, ndiyo, sikieni neno la Bwana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mshasikia kazi hiyo? Sawa mwalimu.
Kabisa
Adhana inapigwa ndani ya nini?
ya msikiti kabisa.
Ndani ya Biblia. Mbona hampigi adhana?
Mbona wapigi?
Mbona hamvui viatu?
Mbona wavui?
Kitandani unavua kiatu unalala, eh?
Naam.
Ukija nyumbani kwa mtu unavua viatu unaingia, lakini kwenye nyumba takatifu, hebu ni wapi mahali patakatifu?
Kabisa. Ati unaingia nayo.
Pigie 72:18.
72:18.
Ndiyo,
Aha, kitabu cha Qur'ani.
ndiyo,
Aya, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema na kwa hakika, na kwa hakika misikiti yote
ndiyo. Inasemaje? Na kwa hakika, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Hapo ndo mahali watakana wapoingia ufanye nini?
Ibada.
Hebu nipige 13:10 Luka.
13:10.
Tusikie naye anasemaje Luka.
13 ni 10, kitabu cha Luka 13 ni 10.
Ndiyo, kinasemaje?
Acha nifike hayo maeneo kwa mwalimu wangu.
Fanya haraka.
13:10.
Hizi ni area, ni vitu ambavyo lazima vitangazwe. Ndiyo, siku ya Sabato
Inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika masinagogi mojawapo.
alikuwa akifundisha katika masinagogi. Hii ni mahali tukijua masinagogi ni nini?
Inaendelea na msikiti.
Na sinagogi ni misikiti ya Mayahudi.
Kabisa.
Na hapo ndipo Yesu alipokuwa akifanya nini? Ibada zake kama kawaida yake, na alikuwa akifundisha humo.
Kabisa.
Kwa hivyo masinagogi, misikiti yote ni jina ni tofauti tu ni neno moja.
moja,
Kama vile wewe unavyosema moski, wengine anasema msikiti, mwingine anasema masjidi, lakini ukienda kwa Mayahudi wanasema sinagogi.
Naam. Msikiti. Naam. Kabisa.
Kwa hivyo lazima tuelewane. Msikiti, watu wanavua viatu, watu wanatawadha, watu wanaelekeza nyuso zao kule ambako kwamba kumefanya nini?
Nyuso zao Kumechaguliwa.
Kumechaguliwa. Kisha watu wanafanya nini? Wanaadhini. Si ni ukweli mwalimu?
Kabisa.
Tuko pamoja?
Sadaka.
Sasa hawa ndugu zangu wameingia kwenye msikiti, si ni sawa?
Sawa.
Wanatakana kidogo mkae, lakini msikae, chuchumaneni.
Chuchuma.
Chuchumaa. Hawa wameingia msikitini.
Naam.
Si ni kweli?
Kabisa.
Wamefanya kila kitu.
Kabisa.
Adhana imepigwa ndani ya msikiti.
Kabisa.
Wamevua viatu.
Naam.
Wameingia msikitini.
Kabisa.
Wametawadha.
Naam.
Kila kitu wamefanya.
Kabisa.
Kinachobakia wanangoja nini?
Ibada sasa.
Ikama.
Wanangoja nini?
Ikama.
Alipige 8:4 Yeremia, Nehemia.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema naye Ezra kuhani mkuu.
Naye Ezra Kuhani mkuu, songa mbele. Huyu tutampa jina la Ezra, huyu ndio kuhani mkuu. Yaani imamu.
Kabisa.
Ehe, songeni hapo. Naye Ezra kuhani mkuu, chuchumaeni bado.
Naye Ezra Na Ezra kuhani mkuu akasimama juu ya mimbari ya mti.
Naye Ezra kuhani mkuu Akasimama juu ya mimbari ya mti. Leo Biblia inafahamu ya kwamba kuna mimbari ya nini?
Ya mti.
Je, nikuulize mwalimu.
Naam.
Katika msikiti kuna mimbari ya chuma?
Kuna mimbari ya mti.
Si ni mimbari ya mti?
Kabisa.
Na Biblia inasemaje?
Mimbari ya mti.
Na hapo ndio kuhani anafanyaje?
Anasimama.
Na ndio akasimama hapo kuhani mkuu. Endelea.
Inaendelea kusema waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Akasemaje? Hiyo mimbari imefanywa kwa kusudi hilo tu.
Inaendelea kusema Na karibu naye
Inasemaje? Na karibu naye huyo imamu Wasimama Matithia.
wamesimama Matithia.
Mkono gani huo?
Wamesimama Matithia.
Matithia ndiyo.
Matithia Na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya Mkono wake wa kuume Na mkono wake wa kushoto.
Na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya. Mkono wake wa kuume. Mwalimu, nikuulize.
Naam.
Safu inaanzia katikati ikienda mkono gani?
Mkono wa kulia.
Alafu na baadaye Tusikie Biblia inasemaje kuhusu mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto. Inasema na mkono wake wa kushoto Pedea, Mishaeli, Milkia, na Hashamu, Hasbadani, na Zekaria na Meshulamu.
Na mkono wake wa kushoto Pedea, Mishaeli, Milkia na Hashamu, Hashbadani na Zakaria Na Meshulamu.
Inaendelea kusema
Ngoja kidogo mwalimu.
Chuchuma, chuchuma.
Haya, hapo swali ni imekamilika haijakamilika?
Chuchuma.
Bado haijakamilika.
Safu imekamilika haikukamilika?
Safu imekamilika.
Wamekamilika. Tumeanza mkono wa kulia tukaja huku na mkono wa kushoto tukaenda kule, safu imekamilika. Endelea sasa.
Inaendelea kusema Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Inasemaje? Ezra Ukisikia akikifungua kitabu machoni pa watu wote, ina maana akakimu sala. Kimu sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala al-falah. Qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Amekifungua kitabu machoni kwa watu, alafu ikawaje?
Inasema maana alikuwa juu ya watu wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Na hapo alipokifungua watu wote Walisimama. Tumeona tumefika hapo. Kwanza hapo kitabu kimekimiwa, bi maana swala ishakimiwa na watu wamesimama tayari kwa kuswali. Ndiyo.
Inasema Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ezra akamuhimidi Bwana
Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Akamuhimidi Bwana Maana yake nini?
Mungu mkuu. Ya Allahu Akbar.
Bismillah, Allahu akbar.
Allahu Akbar. Watu wote wakafanya nini? Wakafunga swala Ehe.
Kabisa.
Alafu akafanyaje? Akamuhimidi Bwana sasa.
Akamuhimidi Bwana sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Baada ya hapo wakasemaje?
Na wale watu wote wakaitikia amin pamoja na kuinua mikono yao.
Ndiyo, wakainua mikono yao, kisha ndiyo wakamsujudia,
Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudia Bwana, wakamsujudia Bwana
wakamsujudia Bwana kifudifudi.
kifudifudi.
Asanteni, asanteni. Tumeona kabisa hapa swala imefanya nini?
Imefanyika kabisa.
Imekamilika hii swala. Asanteni mashehe, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Hapa tumeona swala iko ndani ya Biblia. Tatizo kufundishwa. Tatizo ni nini?
Kufunzwa.
Kufunzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mwalimu?
Naam.
Kwa sababu gani hawataki kufundishwa? Wachungaji wao wanafanyaje?
Wamekuwa wagumu.
Ehe, wachungaji wao wanawafanyaje? Wanawapoteza.
Wanawapoteza.
Si maneno yangu hayo. Si maneno yangu.
Si maneno yako.
Sije nikaambiwa mimi nasema wachungaji wanatupoteza, si yangu maneno yangu. Hebu tupigie mwalimu.
Inasema hiyo si kwa sababu yao, sikiliza, inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Inasemaje? Inasemaje? Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
wachungaji wao wamewapoteza.
Maneno kama haya hamyapati, hamwezi kuyapata. Kwa sababu pale mahali kumeandikwa ni mahali pa watu kufanya nini? Kufanya ibada. Lakini je, utasujudu vipi ikiwa pale ndani kuna viti na meza na Yesu alivitoa? Yesu alivitoa. Hii ni ibada ya swala tumeipata ndani ya nini mwalimu?
Ya Biblia kabisa.
Ndani ya Biblia Nataka niwape maajabu mengine ambayo watu watashangaa. Nataka niwaelezee kuhusu hija ndani ya nini?
Biblia.
Tunataka kuzungumzia hija ndani ya Biblia ndio tujue kwamba mambo mengi sisi huwa tunayaangalia.
kabisa,
Nipigie Isaya 2 mwalimu.
Isaya ni 2. Haya, sadakta. Isaya 2 ngapi mwalimu wangu?
2 2 tu mwalimu.
2 ni 2.
Ndio.
Haya, sadakta inasema hivi.
Inasemaje?
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana ndio, ndio, na mataifa yote, yani nchi zote watauendea, watauendea makundi makundi.
mlima wa nyumba ya Bwana, utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote, watauendea, watauendea, makundi makundi
Niwaulize, je, ikifika Idul Hijja ama mwezi wa kwenda kuhiji, Waislamu wanaenda hija hawaendi?
Wanaenda kwa makundi.
Makundi. Kwa nini? Ndugu zetu wanaenda. Nimetoa Isaya, ni Biblia hiyo.
Biblia hiyo kabisa.
Hiyo ni Biblia Hadi pige 2 Qurani.
Mbili. 2 Qurani.
296 Qurani.
299.
Inasemaje?
Haya, sadaka baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
299.
Ndiyo.
Inasema.
Ndiyo.
Kisha mimi ni 199.
Kisha Ndiyo.
Inasema kisha mimi ni Keni.
Ndiyo. Mimi
Mimi ni Keni kutoka mahali.
Mimi ni Keni kutoka mahali.
Mimi ni Keni kutoka mahali.
Ndiyo.
Wamiminikapo.
Ndiyo.
Watu wote.
Watu wote.
Inasema napo.
Habari yako baba? Unaendeleaje? Hali yako?
Salama.
Mimi naitwa Hassan Kasim, na wewe?
Naitwa Jeremiah.
Na mimi ni Muislamu babangu, nawe?
Mimi ni Mkristo.
Babangu, nikuulize, haya maneno yanayozungumza hapa ni mabaya kweli?
Sio mabaya.
Sio mabaya. Ni mazuri, sio?
Mazuri.
Sasa babangu nikuulize, ukiwa na unakuwa na watoto watatu ama watoto wawili na una sweets umezinunua, utampa mtu mmoja ama mtoto mmoja ama utawapa wote wawili? Utawapa Wote wawili, sio?
Wote.
Sasa mimi umenisalimia babangu, naomba umsalimie yule mwana mwingine pale. Mwalimu, Babako amekuja nakupa salamu.
Naam.
Na mgeni akija lazima apewe kiti akae.
Namkaribisha. Akaribishwe tu akae tu.
Kabisa.
Kabisa.
Naam babangu.
Naam.
Mpe jina lake. Naam babangu.
Ndio.
Umeniambia unaitwa Jeremiah.
Jeremiah.
Na mimi nikakwambia naitwa Hassan Kasim. Si ni sawa?
Sawa.
Hivi Waislamu wanapokuwa wanakaa nje kama hivi wakizungumza neno ya Bwana, neno la Mwenyezi Mungu, kuna ubaya?
Hakuna
Hakuna ubaya. Mimi ndio maana tumetoka huku kwa sababu hiyo, tuje tuzungumze neno la Mwenyezi Mungu, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Sasa sijui kama una swali kutuuliza kuhusu vile tunavyojadiliana hapa.
Sinaona mnaendelea tu vizuri, hamna shida.
Hatuna shida, lakini sasa tunajua kuna mahali penginepo, labda penginepo tumekosea, ama labda penginepo kuna mahali sisi hatujui, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya ibada. Sijui kama penginepo kuna swali kutuuliza.
Hamna swali.
Hakuna swali. Mimi na kiswali kidogo ambacho kinanisumbua babangu. Huyu kwa mwalimu. Mwalimu, Waefeso 5:6 ama 4:5? Hebu angalia hapo.
Waefeso 4:5.
4:5 ama 5:6, angalia.
Haya, sadakta.
Ndio.
Waefeso 4:5 inasema, hii inasema hivi 4:5.
Inasemaje? Ehe. Ama 5:6, angalia hapo.
Haya, sadakta inasema niko Wafilipi, acha niende Waefeso 4:5.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Inasema Bwana mmoja.
Bwana kwanza ni mmoja, mpe babangu. Bwana ni ambaye ni nani huyo?
Mmoja, Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Tunakubaliana mimi na wewe kwamba Mungu ni sawa sawa, mpe.
Mmoja.
Endelea.
Inasema imani moja.
Na imani ni moja, mpe babangu. Na imani nayo inatakana iwe imani moja, si ndio?
Ni moja.
Sasa swali mimi ambalo linanisumbua akili ni hili. Mimi imani yangu ni Muislamu na wewe imani yako ni Mkristo.
Kristo.
Sasa kati ya imani hizi, wakati Biblia inasema imani ni moja, kati ya imani mbili hizi tufate gani?
Si imani ya Mwenyezi Mungu, si wamesema imani ni moja?
Bwana ni mmoja na imani ni moja, sawa? Na mimi ni Muislamu, ndio imani yangu, si kweli? Na wewe nayo imani yako ni Mkristo.
Kristo.
Biblia inasema imani ni moja.
Moja.
Sasa kati ya hii Islamu na Ukristo ni ipi imani ya Mungu? Kwa sababu Mungu ni mmoja, mimi na wewe tumekubaliana, si kweli? Lakini tatizo kwenye imani, wewe na ya kwako na mimi na ya kwangu, na Mungu anataka imani moja. Hii imani moja ni ipi? Ndio nikakwambia kuna vitu mimi sivijui, kwa sababu sikio halizidi nini? Sikio halizidi kichwa, si kweli? Kwa hivyo baba wakati wote atakuwa baba tu. Nikajua huyu baba atakuwa na hekima zaidi kuliko mimi. Nikisoma hapa inaniambia hivi, hebu baba niambie hii imani ni ipi?
Ni kujitolea kwa Mwenyezi Mungu na roho moja.
Ni ipi hiyo?
Hiyo nayo ni ngumu.
Hiyo nayo ni ngumu. Lakini mimi nasema hivi, mwalimu, hebu nipigie 3:19 Karimu.
3:19.
Mimi najitetea. Mimi najitetea.
Haya, sadaka inasema.
Inasemaje?
Inasema bila shaka, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila ya shaka, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mimi nimejitetea. Na pia naomba nijitetee mara ya mwisho kabisa ili usiniulize swali tena. Mwalimu, hebu nipigie 5:3.
5:3. Qur'ani. Haya, sadaka inasema hivi.
Chini kabisa tumalize haraka haraka.
Inasema leo
Nataka ipishe mwalimu. Ndio leo
nimekukamilishieni dini yenu
nimekukamilishieni dini yenu
na nimekutimizieni neema yangu
na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini yenu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini yenu.
Haya ni maneno ya nani? Ya Mungu. Anawaambia maambia Waislamu. Sasa mimi nimejitetea, ndio maana nakubaliana na Biblia inasema imani ni mpe mwalimu, mpe babangu.
Moja.
Ndio nasema najitetea mimi kulingana na Biblia ilivyosema imani ni Bwana ni na imani ni Sasa mimi nikasema Bibi Qur'ani yangu imeniambia hivyo kwamba dini ya haki ni Uislamu na Mwenyezi Mungu ametupendelea kuwa Waislamu.
Moja. Moja.
Si ni ukweli? Na wewe utajitetea babangu,
Vile unakuja hivi na ndani ndio itachafuka.
ama labda mimi ndio sielewi.
Baadaye ichafuka. Ni black. Mimi kama mrambe kidogo.
Eh?
Sawa?
Ndio.
Haya, fanya hivi kidole, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu wa
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa la la ashhadu la
ashhadu anna Muhammad Rasul lahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lahi.
Hapo tumemaliza kwa Kiarabu, tunarudia tafsiri yake kwa Kiswahili. Nasema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa
na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki ila Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
ila Mungu mmoja tu, Naye ni Allah.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mungu, nife nikikuwa Muislamu.
Ee Mungu, nipe nikikuwa Muislamu.
Hapo tumemaliza. Sikiza, Mwenyezi Mungu anasema katika vitabu hivi, nisomee Isaya 62:2. Usikie maneno ya Isaya.
Haya,
Ukishatamka shahada unapata jina jipya.
inasema
Biblia inatufundisha hivyo, twende.
na mataifa yote
Na mataifa yote wataona haki yako.
wataiona haki yako.
Na umeona watu wote wa Kisumu hapa ambao wanakaa hapa kote kwa masjidi ya Yesu Isa wameona yenye ikitendeka. Twende.
Inasema na wafalme wote watauona utukufu wako,
Naam. Na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe
nawe utaitwa jina jipya.
utaitwa jina jipya. Kuna Uislamu tuna majina mazuri, lakini ya nyumbani ulisema unaitwa ya nyumbani sana, unaitwa nani?
Odhiambo.
Odhiambo. Odhiambo itabaki. Hii Richard, si ni Richard ama ni nani?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Richard tunaitoa tunawachia wazungu kwa sababu maana yake hatuufahamu. Unajua maana ya Richard? Labda kinamaanisha kitu ya fake fake hivi, kitu ya aina useless. Tunatoa ile, unachagua jina jipya. Unachagua jina gani yenye umesikia nzuri ya Kiislamu kama Muhammad, Isa, Yunus, Zakaria, Daud, Musa, Hassan, Ibrahim, Nuh,
Zakaria.
Zakaria. Sasa kuanzia leo utaitwa Zakaria Odhiambo. Na kweli tulikuwa na Zakaria zamani, tulikuwa na kijana mwingine alisilimu, tulikuwa tunasoma naye huko huko Nguluni, alikuwa anaitwa Zakaria. Sasa umepata jina jipya, wewe mwalimu atakuongoza, atakupeleka huko kuonyesha, kupatia kitabu ya swala ili ukae na Uislamu, utapata mafundisho ya Kiislamu. Sawa? Haya, shukrani. Mwalimu wangu Hassan, mchukue mwelekezi.
Huko mtaongea huko.
Alafu unapenda maiki kama leo kwa mwalimu wangu. Mambo ilikuwa kidogo tu. Haya, Sheikh, wale Waislamu. Eh? Haya, sawa. Alafu kuna mashehe pale utawakabidhi, tuone vile mambo yanavyokwenda. Mpeke kakaangu hiyo maiki kidogo hapo. We, mpe kipaza sauti. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Asante. Karibu katika mkutano wa Uislamu. Feel free, usio na wasiwasi, usiogope. Kama kuna swali lote wewe uliza tu. Una swali? Mimi na swali kidogo tu, labda ukinijibu naweza pata ufahamu kidogo, si ndio? Asante. Umesema kwanza nikumbushe kwa jina. Unasema unaitwa nani? Eh? Isaac. Mimi naitwa Musa. Mimi Musa nampenda Bwana Yesu na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na Musa yule aliyepewa Torati, na Mwenyezi Mungu aliniongoza nikatoka kanisani nikaja msikitini nikamfuata wewe Bwana Yesu. Wewe unamwamini Bwana Yesu?
Mimi naamini Mungu
Unaamini Mungu? Yesu unamfahamu kama nani?
kama nabii.
Kama nabii. Wewe nabii Yesu, unajua alikuwa anaingia nyumba gani ya kusali ama ni wakati gani wakati wa ibada? Kristo, si ndio? Mimi nasema alikuwa labda anaingia buchari. Mimi na wewe na Biblia kitu gani tunaweza kukipata?
Ni wanadamu tu.
Eh?
Wanadamu.
Sisi ni wanadamu tu, si ndio? Tufuate maneno ya Mungu, eh? Si ni kweli? Asante mtu huyo. Hii 16 Luka.
4:16 Luka inasema.
Safi. Kabla hiyo, subiri kidogo mwalimu wangu, kama unafungua fungua, subiri. Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono basi, tujuane kwa ishara ya mkono Waislamu.